Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Natamani kutoa hongera zangu kwenye TV na nimempata Bro Steve. Kwanza hongera sana.
Asante bwana.
Hongera sana. Najua hongera zangu nazijua ni za nini.
Kabisa.
Ya, nikaambia bwana ile Bongo Movie TV sio ya online kama ambavyo ulikuwa unahisi, ni yenyewe.
Yes.
Ya, nadhani wewe unakuwa msanii wa pili kumiliki TV baada ya Diamond Platnumz.
Ya, nataka nikawe baada ya kakangu Diamond Platnumz, nimeona Diamond amefungua milango, lazima kumsifia, lakini lazima na sisi kama Bongo Movie tufungue milango. Kwa hiyo soon tunaenda kuzindua na sisi filamu yetu nini, kituo cha TV, sio YouTube, sio nini, ni television TV.
Hii tunaweza tukalata shavu na sisi watangazaji.
Hii ni fursa ya kwenu nyinyi wote, kwa sababu TV station inahitaji vijana waajiri wenye ufahamu, wenye nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi na watu ambao wenye nia ya kufanya kazi.
Na by the way watu walikuwa wanahisi ni ya YouTube. Sasa hivi tumegundua kwamba sio ya YouTube, ni TV kabisa, ni station kabisa ya TV. Lakini inaitwa Bongo Movie TV, which means itakuwa inafanya kazi na Bongo Movie peke yake. No Bongo Flavor, hakuna watu wa aina nyingine ya sanaa.
Kwanza tutapata taarifa ya habari ya Bongo Movie tu, ambacho kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yaani tumekuja kivingine. Kutakuwa kuna taarifa habari za Bongo Movie, kutakuwa kuna matukio ya wiki ya Bongo Movie, kutakuwa kuna movie mpya za Bongo Movie, kutakuwa kuna mahojiano ambayo hayajawahi kutokea, ambayo tunataka tuwatoe watu kwenye mazoea ya umaskini. Yaani unajua tuko katika Instagram sana kuliko uhalisia wa maisha yetu. Kwa hiyo tunataka, yani tunakuja kugundua uhalisia wa maisha yetu baada ya mtu kufa. Kwamba hii huyu ndio alikuwa anaishi hapa. Hii huyu ndio alikuwa na, kwa hiyo tunataka tutengeneze uhalisia. Kwa hiyo Bongo Movie TV itaenda kugawanyika katika makundi mengi sana. Yes.
Hongera sana kwa hilo. Mlikuwa mnalalamika sana wasanii hawapewi nafasi sana na serikali. This time tunaona mtu kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anakuja anawaita mkae chini mdiscuss maisha yenu na vitu tofauti tofauti. Inakupa picha gani hii?
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Amewapa fursa vijana. Tumeona kuna wakina Mavunde, tumeona kuna wakina Gambo, tumeona kuna wakina Makonda, tumeona kuna wakina Waziri Rajab, tumeona tunao vijana wengi, kuna wakina Uwesu, tunao madiwani, tunao wabunge vijana, tunao wakina kina madisi vijana. Hii yote hii ni kuwapa fursa nini vijana. Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine nataka kusema kwamba vijana tukiaminiwa tutimize ndoto za kuwasaidia watu. Wengine wanapewa cheo lakini hawana ndoto ya kutimiza. Kutimiza kupewa cheo sio kutimiza tumbo lako lishibe. Timiza maendeleo ya taifa. Angalia vijana wenzako wanataka nini ili tuweze kufika malengo.
Tumeona pia rafiki yako Haji Manara amezindua perfume yake juzi. Nikawa najiuliza hivi Steve, baada ya Bongo Movie TV kuna project yoyote unatamani kuja kuizindua?
Sasa huwezi ukazindua TV ukazindua perfume. Haji Manara kazindua perfume, mimi nimezindua TV, nani kiboko? Mimi naenda kufungua, mimi niona, yani mimi ukinifananisha unanifananisha na kina Mengi. Yani tukiamua kukaa kikao cha matajiri wale wenye television ndio tunakaa Joseph Kusaga, Mengi, Mzee Bakhresa, Azam, nini DSTV, Diamond, ndio tunakaa sasa maona wa TV. Sasa wananifananisha na yule ana perfume mpaka unuke kwa hapa ndio uikumbuke, haiwezekani. Lakini kafanya kitu kizuri sana, wanatakiwa kumsupport Haji Manara.
Sasa hivi Watanzania tumekuja na product zenu na product zetu. Tunaona kuna Mwana FA, kuna Vanessa Mdee, wewe unakuja na TV, kuna Diamond ana TV, ana perfume. Hii inakupa picha gani? Tasnia yetu inaenda wapi?
Wasanii sasa hivi wamefikia muda kwenye majina yao, wametanua wigo wa majina yao kuyatumia kibiashara. Nadhani jambo zuri sana, kubwa sana, na tulichelewa
Sawa. Sawa. Diamond anakaribia kuoa na tumeona juzi pia wakati umeenda kule watu walikuwa wanamtaka aoe. Wewe unamshauri nini? Ni kijana wako yule?
kwamba Diamond akioa nadhani ni jambo zuri, na hii harusi, kwa kuwa mimi ni mzoefu wa kuwa mwenyekiti kwenye hizi shughuli nzito, nadhani Diamond hata sita kumwambia mwenyekiti wa harusi ni Steve Nyerere. Sasa na hii harusi, kama nitakuwa mwenyekiti wa harusi ya Diamond, tunatakiwa tuwape Diamond, mashabiki wake ni vijana, wamemuunga mkono sana. Kwa hiyo harusi tutaifanya uwanja wa Taifa. Umeshanielewa, uwanja wa Taifa mpya ifanyike pale harusi, watu washuhudie yule bingwa aliyekuwa anakula na kutema, yani kama chatu leo anaenda kumeza. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba Diamond akiwa nitafurahi sana, namtakia kila la heri na nitasimama naye.
Kuhakikisha aidha anaweza asinichague nikawa nani, naweza nikawa best man wake, maana harusi itakuvunja rekodi, best man mfupi afu bwana harusi mrefu. Lakini mimi nitakuwa upande wa bibi harusi kwa sababu upande wa bibi, kwa sababu si weupe wote, ya Diamond kwao ndo.
Alafu best man sio lazima aoe. Best man inabidi naye ameoa. Kwa hiyo wewe ndo lini?
Acha mambo. Kwa hili.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.